Wengi mmekutana na habari nyeti kidogo hizi na zimewashtua. Bwana Kajala akimuozesha mtoto wake Paula kwa ndoa kabisa, na wengi wamekuwa wakijiuliza, wengine wakipinga kwamba hii issue bwana, mbona kama ni mchezo ambao watu wanachezewa au ni movie, kwa sababu juzi kati watu wametoka kumuona Kajala akiwa na Lamata, na pia wengine wameanza kujiuliza kuwa amebadilisha dini, amefanyaje. Basi nipo hapa mtangazaji wako Planta Bin Laden kwa ajili ya kukusanua na kukupa vyote vya moto na kukupa full story. Tumechelewa kidogo kukupandishia ili mradi tukupe vitu vya uhakika ambavyo vimekamilika A to Z. Basi ukiwa na mimi hapa, kumbuka tu kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video hii, kisha gusa kengele kwa ajili ya kuturn on post notification. Ushahidi tosha kabisa ushatolewa na msemaji wa familia ya Kajala, anazungumzia Bwana Ruba Juma Lokole, mbea huyu namba moja hapa Tanzania kwangu mimi, na watu wengine pia wanadhani wanajua kazi yake ya umbea jinsi gani anavyoifanya. Bwana Juma ameelezea A to Z na amefunguka kwa kila kitu, yani hajaacha hata thumni, na pia amesema hizi picha zimepigwa siku kama 20-30 hivi zishapita, yani ndoa ishafungwa kumbe kitambo. Watu ndio wanakuja kutusanua hivi, na imepostiwa kwa sababu siku ya leo pale Mlimani City basi kita happen tafrija fupi kwa ajili ya kuwahaga wana harusi yao, anazungumzia mume na mke kwa ajili ya kwenda kupumzika Dubai, ambako jamaa huyu anayekwenda kwa jina la Ali shemeji yetu bwana. Huyu jamaa ni Mnigeria ambaye anafanya kazi kule Dubai, na jamani tunasema ni pilot wa ndege, na pia amesanua vitu vingi kuhusiana na jamaa kuwa jamaa na miaka 28, ana pesa nyingi sana, na pia jamaa ni mtu ambaye mfanyabiashara mkubwa. Lakini pia bila kusahau Paula amesema kabisa, Juma Lokole amechafua kwamba kule Uturuki huona kumbe bibi Paula alifeli masomo yake yale ya udaktari, na baada ya kufeli akaona kurisiti jau bwana. Kwa hiyo bidada naye anataka kwenda kusomea mambo ya air host, yani uhudumu wa ndege, ambako katika shirika hilo hilo la ndege atakuwa anafanya kazi huyo mume wake ambaye yeye bwana ni pilot naye pia ni air hostess. Sijui atakuwa ndege moja au itakuwaje, au tuachie watu wenyewe watamalizana. Lakini cha kukumbusha tu kwamba Paula ameshtukiza watu wengi kwa sababu sasa hivi Paula ni ana miaka 20 peke yake, na pia wengi wakajua bado atakuwa anaendelea na masomo, lakini si mbaya mtu akiolewa huku anasoma. Nadhani ni kitu cha kawaida kwa sisi wa Tanzania, na mtu akishavuka miaka 18 nadhani ni kitu fulani cha kawaida. Comment zimekuwa nyingi kwa Instagram, watu wakisema wengine ni tamthilia labda inakuja, wengine wakisema kwamba amewezaje kuolewa, amebadilishaje dini, na wengine wakaenda mbali kabisa kwamba wamemuona juzi kati katika kanisa akiwa anapakwa majivu kwa ajili ya Kwaresma. Imekuwaje sasa amesilimu? Yaani alafu mnatuambia kwamba hii ndoa ishafika zaidi ya siku 20. Amekuwaje ameenda kanisani, amekuwaje amefunga Kwaresma? Lakini hayo yote ni majawabu yao bwana. Sisi tunachotaka kwamba ukweli umetoka kwamba Bibi Paula ameolewa na Bwana Ali, na sasa hivi Paula haitwi Paula, hilo Paula ni jina limebaki kama sanaa tu, anaitwa Bi Aisha. Bibi Aisha au Bi Aisha Ali, tunasema hivyo bwana. Bwana, nikwambie tu kitu kimoja kwamba sasa hivi familia nyingi za Tanzania zimekuwa na drama nyingi, zimekuwa na peperu peperu, peresu peresu na papato papato ambazo zimekuja kurundikana, na naomba nikusomee tu baadhi ya comment za mastaa wakubwa ambao wameamua kujihusisha na hili swala. Basi tunaanza kwa Romy Jons ambaye huyu tunamtambua ni official DJ wa Diamond Platnumz, pia ni brother wake Diamond Platnumz, akiandika acheni uongo, yani wasanii acheni uongo, na yeye akiwa kama amelipinga. Lakini tunamjua Romy Jons katika upande wa Instagram ni mtu wa makuzi sana, ni mtu ambaye anapenda jokes nyingi, anapenda matani na vitu vingine. Lakini pia wengi sana wame comment kuhusiana na Rayvanny. Vipi Vanny Boy ameferi wapi? Vipi Rayvanny amekwama wapi? Na swali hili katika kipindi cha Mashamsham Juma Lokole aliulizwa pia, na yeye akajibu kwamba Rayvanny apunguze utoto, Rayvanny aache utoto, yani kwamba kuna vitu vya kuwa serious katika mahusiano ambayo tayari yako yanajulikana, alafu wewe bado unaleta drama, unaleta nini, unaleta nini. Pia amekazia kwamba pesa, Rayvanny pesa bado. Jamaa anaonekana na mzigo mrefu sana na ana pesa nyingi sana, kwa sababu jamani pilot afu kule Dubai mzee. Ni United of Emirates zile mzee, nchi za Uarabuni, nadhani pesa yake si haba. Na kule kule pia mama mwenyewe Kajala wanasema yule mtu wake Msenegali ambaye amefanikisha michongo yote ya maduka ya nini ya nini kwa ajili ya Paula, anakaa kule kule anakaa kule kule Dubai, lakini ni Msenegali. Kwa hiyo pia familia bado haitokuwa mbali kwamba Paula atakuwa na Bwana Ali katika ndoa, lakini pia Msenegali na mama Kajala mwenyewe watakuwa kule kule. Kwa hiyo watakuwa wanaonana mara kwa mara kwa sababu wote bwana majimbo ya kule Dubai. Lakini kwa sasa hivi pia Paula atakuwa anaishi kule kwa makazi yake mengi sana, zaidi si chini ya miaka 10 wanasema. Kwa sababu ni ndoa, na pia masomo yake atakwenda kuyasomea huko huko, kwa sababu pia mumewe ndio yuko huko, na pia mama yake atakuwa anakwenda na kurudi, kwa sababu ni kawaida kumuona Kajala mwenyewe kwenda Dubai mara kwa mara, kwa sababu mumewe au bwana yake ndio yupo kule. Lakini pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Planta Media, kama hujasubscribe, leo tuko live pale Mlimani City, kwamba kila tukio ambalo litakuwa linaendelea, au sio, kwamba tutakuletea na kukujuza hapa hapa kupitia YouTube channel yako pendwa kabisa ya Planta Media. Kwa hiyo ili uwe wa kwanza kabisa kuhabarika na habari hizi za kina Paula, za kina Rayvanny na mastaa wengine kwa kemkem, fanya kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii hapa hii unayoitazama kwa sasa, na kisha kwa pembeni itatokea kengele ambayo utaibonyeza. Hiyo itakuwa inakupa wewe viashiria kwamba tutapoposti tu taarifa itakuja kwako moja kwa moja. Bwana, tukutane saa 2 usiku pale Mlimani City. Ushahidi tosha kabisa ushatolewa na msemaji wa familia ya Kajala, anazungumzia Bwana Ruba Juma Lokole, mbea huyu namba 1 hapa Tanzania kwangu mimi, na watu wengine pia wanadhani wanajua kazi yake ya umbea jinsi gani anavyoifanya. Bwana Juma ameelezea A to Z na amefunguka kwa kila kitu, yani hajaacha hata thumni. Na pia amesema hizi picha zimepigwa siku kama 20-30 hivi zishapita, yani ndoa ishafungwa kumbe kitambo. Watu ndio wanakuja kutusanua hivi, na imepostiwa kwa sababu siku ya leo pale Mlimani City basi kita happen tafrija fupi kwa ajili ya kuwahaga wana harusi yao, anazungumzia mume na mke kwa ajili ya kwenda kupumzika Dubai, ambako jamaa huyu anayekwenda kwa jina la Ali shemeji yetu bwana. Huyu jamani Mnigeria ambaye anafanya kazi kule Dubai, na jamani tunasema ni nani, pilot wa ndege, na pia amesanua vitu vingi kuhusiana na jamaa kuwa jamaa na miaka 28, ana pesa nyingi sana, na pia jamaa ni mtu ambaye mfanyabiashara mkubwa. Lakini pia bila kusahau Paula amesema kabisa Juma Lokole amechafua kwamba kule Uturuki bwana, kumbe bibi Paula alifeli masomo yake yale ya udaktari, na baada ya kufeli akaona kurisiti jao bwana. Kwa hiyo bidada naye anataka kwenda kusomea mambo ya air host, yani uhudumu wa ndege, ambako katika shirika hilo hilo la ndege atakuwa anafanya kazi huyo mume wake ambaye yeye bwana ni pilot naye pia ni air hostess. Sijui atakuwa ndege moja au itakuwaje, au tuachie watu wenyewe watamalizana. Lakini cha kukumbusha tu kwamba Paula ameshtukiza watu wengi kwa sababu sasa hivi Paula ni ana miaka 20 peke yake, na pia wengi wakajua bado atakuwa anaendelea na masomo, lakini si mbaya mtu akiolewa huku anasoma. Nadhani ni kitu cha kawaida kwa sisi wa Tanzania, na mtu akishavuka miaka 18 nadhani ni kitu fulani cha kawaida. Comment zimekuwa nyingi kwa Instagram, watu wakisema wengine ni tamthilia labda inakuja, wengine wakisema kwamba amewezaje kuolewa, amebadilishaje dini, na wengine wakaenda mbali kabisa kwamba wamemuona juzi kati katika kanisa akiwa anapakwa majivu kwa ajili ya Kwaresma. Imekuwaje sasa amesilimu? Yaani alafu mnatuambia kwamba hii ndoa ishafika zaidi ya siku 20. Amekuwaje ameenda kanisani, amekuwaje amefunga Kwaresma? Lakini hayo yote ni majawabu yao bwana. Sisi tunachotaka kwamba ukweli umetoka kwamba Bibi Paula ameolewa na Bwana Ali, na sasa hivi Paula haitwi Paula, hilo Paula ni jina limebaki kama sanaa tu, anaitwa Bi Aisha. Bibi Aisha au Bi Aisha Ali, tunasema hivyo bwana. Bwana, nikwambie tu kitu kimoja kwamba Sasa hivi familia nyingi za Tanzania zimekuwa na drama nyingi, zimekuwa na pepelu pepelu, peresu peresu na papato papato ambazo zimekuja kurundikana, na naomba nikusomee tu baadhi ya comment za mastaa wakubwa ambao wameamua kujihusisha na hili swala. Basi tunaanza kwa Romy Jons ambaye huyu tunamtambua ni official DJ wa Diamond Platnumz, pia ni brother wake Diamond Platnumz, akiandika acheni uongo, yani wasanii acheni uongo, na yeye akiwa kama amelipinga. Lakini tunamjua Romy Jons katika upande wa Instagram ni mtu wa makuzi sana, ni mtu ambaye anapenda jokes nyingi, anapenda matani na vitu vingine. Lakini pia wengi sana wamecomment kuhusiana na Rayvanny. Vipi Vanny Boy ameferi wapi? Vipi Rayvanny amekwama wapi? Na swali hili katika kipindi cha Mashamsham Juma Lokole aliulizwa pia, na yeye akajibu kwamba Rayvanny apunguze utoto, Rayvanny aache utoto, yani kwamba kuna vitu vya kuwa serious katika mahusiano ambayo tayari yako yanajulikana, alafu wewe bado unaleta drama, unaleta nini, unaleta nini. Pia amekazia kwamba pesa, Rayvanny pesa bado. Jamaa anaonekana na mzigo mrefu sana na ana pesa nyingi sana, kwa sababu jamani pilot afu kule Dubai mzee. Ni United of Emirates zile mzee, nchi za Uarabuni, nadhani pesa yake si haba. Na kule kule pia mama mwenyewe Kajala wanasema yule mtu wake Msenegali ambaye amefanikisha michongo yote ya maduka ya nini ya nini kwa ajili ya Paula, anakaa kule kule anakaa kule kule Dubai, lakini ni Msenegali. Kwa hiyo pia familia bado haitokuwa mbali kwamba Paula atakuwa na Bwana Ali katika ndoa, lakini pia Msenegali na mama Kajala mwenyewe watakuwa kule kule. Kwa hiyo watakuwa wanaonana mara kwa mara kwa sababu wote bwana majimbo ya kule Dubai. Lakini kwa sasa hivi pia Paula atakuwa anaishi kule kwa makazi yake mengi sana, zaidi si chini ya miaka 10 wanasema. Kwa sababu ni ndoa, na pia masomo yake atakwenda kuyasomea huko huko, kwa sababu pia mumewe ndio yuko huko, na pia mama yake atakuwa anakwenda na kurudi, kwa sababu ni kawaida kumuona Kajala mwenyewe kwenda Dubai mara kwa mara, kwa sababu mumewe au bwana yake ndio yupo kule. Lakini pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Planta Media, kama hujasubscribe, leo tuko live pale Mlimani City, kwamba kila tukio ambalo litakuwa linaendelea, au sio, kwamba tutakuletea na kukujuza hapa hapa kupitia YouTube channel yako pendwa kabisa ya Planta Media. Kwa hiyo ili uwe wa kwanza kabisa kuhabarika na habari hizi za kina Paula, za kina Rayvanny na mastaa wengine kwa kemkem, fanya kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii hapa hii unayoitazama kwa sasa, na kisha kwa pembeni itatokea kengele ambayo utaibonyeza. Hiyo itakuwa inakupa wewe viashiria kwamba tutapoposti tu taarifa itakuja kwako moja kwa moja. Bwana, tukutane saa 2 usiku pale Mlimani City.